Jana tarehe 6 kupitia Instagram account ya Haji Manara aliweza kuposti ujumbe ambao unaonekana ulipostiwa na moja kati ya watangazaji wakubwa hapa nchini Tanzania wa michezo na burudani, nikimzungumzia Maulid wa Kitenge, na ujumbe huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Anasema mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya kutokuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes alikorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuishwa katika kikosi cha Simba kilichoipatia Simba ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya African Lyon katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Tangu hapo Morrison amekuwa akiwekwa nje ya kikosi cha kwanza na huenda asicheze mchezo wote mpaka mwisho wa msimu huu. Akamaliza anasema, unadhani Morrison atabaki Msimbazi au jinamizi la utukutu litamuondoa? Sasa Haji Manara aliweza kuposti ujumbe huu ambao ali screenshot na kwenye caption yake aliweza kuandika maneno haya. Anasema, tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe tu kuiongelea Simba mambo ya uongo? Unaitumia mara kadhaa Wasafi FM kuelezea migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maisha yako binafsi. Umekuwa ukifanya hivyo hata katika wall zako. Utadhani Wasafi ni redio yako binafsi. Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosoa kwa mabaya pia kama tumeyafanya, lakini haitavumilia tena stori za uongo na kufunga na kutunga ambazo hazina source na zimejaa uzushi. Ndugu yangu, akamhashtag Diamond Platnumz akasema ongea naye huyu mtu tulio nje tunaona hana nia njema na ustawi wa uwekezaji uliofanya. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inakuwa na ugomvi na wanasimba. Na mimi sitokubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku. Vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kuisikiliza hii redio, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi na wewe. But akiendelea kututangaza uongo na kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua. Akaandika vitu kama hivyo. Anasema Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumwogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi kutuchafua kila siku. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kuitetea kwa nguvu zangu zote hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Na katika kipindi changu mimi kama head wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori za upumbavu na za uongo dhidi yetu na sababu yoyote ile. Narudia tena, hii ikijirudia, swala la uongo iwe kwa wachezaji. Anasema narudia tena, hili likijirudia la uongo uongo iwe kwa wachezaji, makocha au viongozi na hata timu, kuna hatua. Anasema nani miongoni mwetu atakayekubali taasisi anayoiongoza ichafuliwe? Wanasimba, hii ngoma kwanza niacheni mimi. Labda huyu mtu hajajua how Simba is big. Kaona tunapata matokeo kila mahali na kaona Simba imetulia, anaanzisha uongo wake safari hii na ni naye na akibisha aendelee. Basi kupitia kwenye Instagram account ya Haji Manara aliweza kuchapisha ujumbe huo baada ya kuonekana kwamba Maulid wa Kitenge naye anaongea ongea zile chokochoko za chini na chini kuichafua Simba. Na Haji Manara akaamua kumvamia ama kumvaa moja kwa moja. Sawa, hebu tuangalie pia na Maulid wa Kitenge amejibu nini. Hii ilikuwa ya Haji Manara. Sasa kwa upande mwingine nao Maulid wa Kitenge naye amemjibu kupitia Instagram account yake, na nitakusomea katika kipindi ama katika update yetu nyingine inayopanda soon as possible. Endelea kutulia hapo hapo Talent Online TV. Hakikisha una subscribe, like, share na comment.